Sasa moja kwa moja katika kinyang'anyiro cha dimba la ligi kuu ya soka nchini Kenya wanaita BetKing Premier League ama FKF Premier League. Mechi za leo zimegaragazwa hivi sasa, matokeo yanachemka. Timu ya Tusker imemlewesha Jeshi la Ulinzi kwa bao 1 kumbwa ufu, yani bao 1-0 katika mechi zilizokamilika hivi sasa. Na vile vile dimba lingine ambalo lilikuwa linachezwa leo upande wa Kariobangi Sharks leo wamekula huu kwa kulazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Posta Rangers. Kwa hivyo matokeo haya ndio yamekuwa hivi sasa hivi. Hapa ni 0-0. Tusker FC nao wamemtandika Ulinzi Stars. Hivyo basi Tusker atakuwa anaendelea kusalia kileleni, yani namba 1 katika ligi. Sijui ni wakati wake Robert Matano huu wa kushinda hili taji. Mara mwisho wameshinda Tusker mwaka 2016 na ni mabingwa hawa ambao hivi sasa wanataka kulichukua taji kutoka kwao. Gor Mahia amefunga lile bao, itakuwa nakuelezea baadaye. Alafu Bandari FC mechi za siku ya Jumamosi katika ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya, watakuwa Bandari FC wanacheza dhidi ya Nzoia Sugar. Alafu FC Leopards ambao dimba lililopita waliandikisha ushindi dhidi ya Kakamega Homeboys watakuwa wanakwenda kukipiga dhidi ya Nairobi City Stars. City Stars kumbuka walimtandika Mathare United katika dimba lililopita. Naam, Bandari FC wanakwenda katika mechi hiyo wakiwa katika nafasi ya tatu. Twende tukatazame hali yao itakuwaje. Lakini hata hivyo hii timu ya Bandari ambao wamecheza mechi 5 na kuzishinda zote, moja ikiwa kama nilivyokueleza hapo jana walimtitiga Vihiga, walimpiga Kariobangi Sharks na wakaandika ushindi dhidi ya FC Leopards. Pia nao katika ile hali ya kuimarisha kile kikosi chao ama lile kosi lao kule Bandari, Anthony Kimani maarufu kama Modo kutoka kwa FC Leopards amepewa wadhifa kama naibu kocha ama naibu mkufunzi, na wameahidi yeye na Kasa Mbungo kwamba my friend, kila anayekuja hivi sasa aje akiwa amejiandaa, ama sivyo itakuwa ni aibu na fedheha.
Ni dream yangu kubeba ni to win league, tuko Mombasa sana sana, na hii staff niko nayo na viongozi tunao wazuri na wachezaji wenyewe tunapo, tukiongeza tukienda tunaongeza nguvu wao wachezaji. Nina imani kama inawezekana kubeba ligi, lakini process ni project, sio kitu unaweza kutayarisha kwa msimu mmoja.
Ni safari ambayo mnajipata maeneo moja tena mnatengana tena mnapata mnakutana tena. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana tumeweza kukutana naye, aliweza kunifunza mambo mengi sana tulipokuwa pamoja kule FC Leopards. Na hivi sasa nina fursa nyingine tena ya kuweza kusoma mambo mengine mengi, tukizidi kusaidiana tu kuhakikisha kwamba timu ya Bandari inazidi kuimarika na inazidi kufanya vyema.
Hao ni Bandari wakitoa kauli yao, bwana Anthony Kimani pamoja na Kasa Mbungo. Shabiki wako nimekuuliza, kesho nani atatamba, nani ataaibika, nani atavuliwa nguo hadharani wakati siku ya Jumapili Manchester United atakapokuwa anakwenda Etihad kukipiga dhidi ya Manchester City. City kwa sasa ndio wako kileleni. Angalau nisome jumbe moja mbili hapa. Man United 2-2 tamba, anasema Man United 2 alafu City 1. Nikiwa Embu show iko fiti baadhi. Asante mwana Man United kutoka kule Chepkuto nikiwa Nairobi. Hiyo mechi itakuwa noma kama chama leta siasa hapa ndani. Na Man United wataendelea kupigwa kichapo. Mimi hata nishanyamaza, ni Man City damu. Mashal Chep Kimanya nikiwa Baba Shop alisema pale Westlands, alisema kwamba mie siwezi bashiri hiyo mechi, juu itakuwa ngumu sana Bahaji. Man City na mlima Man United, Man City ni kali sana kupitiliza. Quinta kutoka Kakamega asema nawatakia Man United ushindi, niko na uhakika watashinda 2-0. Halafu tena na Mesha Kambudo The Blues Damu asema Man United wanaenda kusaidia City kujaza kikapu cha alama bali si kupunguza. Naam. Wiki hii imekuwa na magoli mazuri mengi sana katika ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya. Kwa sasa na kupatia uhondo uende ukatazame baadhi yale ya magoli makali. Moja litakuwa linahusisha ile timu ya Nzoia dhidi ya Gor Mahia.
Naam, wanatazama kipindi cha Zilizala Viwanjani, uchambuzi na taarifa za michezo baadaye baadaye. Naungana naye katika kipindi kifupi hivi sasa Mwanalima Adams maarufu kama Dogo. Lakini nakuuliza wewe, je, Kanga eti ni kweli Kanga hazai ugenini? United atakuwa ugenini dhidi ya Manchester City, atapata alama, atapata ushindi? Kumbuka ni utiriri wa majirani. Naitwa Peter kutoka pale Kitengela, na akisema kwamba Chelsea, Man City watapiga Manchester United, Man United akisema bwana watashindwa. Alafu tunarudi paka huku mimi kama Otieno nasema bwana siendi ushago hiyo Jumapili, nitahakikisha niko hapa hapa mjini. Eno kutoka Mtwapa Mkahawani anasema kwa jaula tunafuatilia Zilizala Viwanjani tukiteremsha na gahwa safi. Mrefu nikiwa Dar es Salaam, tutendee jana nimesema Chelsea kichwa na nikawa ni hivyo. Kwa hivyo Chelsea damu, Man United watachapwa. Naam, katika mwezi wa Disemba Mwanalima Adam, mshambuliaji matata, mshambuliaji machachari.